Katika wilaya ya Songea tuna bahati, kwanza tunazo hospitali za taasisi kama vile Peramiho ambayo ni hospitali kubwa ya rufaa, lakini tunazo hospitali za wilaya. Tuna hospitali ya wilaya ya Songea ambayo iko pale Mpitimbi, barabara kwenda Msumbiji. Tuna hospitali ya wilaya pale Madaba. Hospitali ya Madaba imetumia karibu bilioni 5 na ushei. Zote hizi ni fedha kutoka serikali kuu. Na hivi ninavyoongea hiyo hospitali tayari inaanza kutoa huduma. Na hospitali ya Mpitimbi vile vile imetumia zaidi ya bilioni 6. Nayo ni hospitali nzuri ambayo inahudumia wananchi wote wa wilaya ya Songea vijijini. Hii ni sekta ambayo tumepiga hatua kubwa sana. Ukiacha hizi hospitali kubwa hizi, tunavyo vituo vya afya ambavyo sasa vinafanya upasuaji. Tuna vituo vya afya kama vile Magagula, tuna vituo vya afya kama Mukulu Lilahi, tuna vituo vya afya kama vile Liganga, tuna vituo vya afya kama vile Mgazini. Vyote vinafanya kazi hivi sasa. Yote hii tunaipongeza serikali ya awamu ya 6 kwa namna.
Kwa jina naitwa Yusta Lwena, mwananchi wa kijiji cha Mpitimbi B. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan wa awamu ya 6 kwa kutuletea hospitali kubwa ambayo inatusaidia kwa matatizo makubwa. Kwa sababu kabla ya hospitali kupata, kwa kweli tulikuwa tunapata shida sana ya huduma ya hospitali. Sababu tulikuwa tunatulazimu kutumia gharama kubwa kwenda kutibiwa Peramiho au mkoani. Kwa kweli toka tupate hospitali hii tumepata faida kubwa sana na inatusaidia kwa kiasi kikubwa sana, hasa kwa watoto wadogo na mama wajawazito. Na tunamshukuru kwa huduma ya upasuaji ambayo ni huduma kubwa ambayo inatupa shida kubwa.
Kwa majina naitwa Elimu Bosco Ngongi. Mama Samia tunamshukuru sana kwa kutujengea hii hospitali. Tunapata huduma safi na tunampongeza sana. Kabla ya hospitali tulikuwa tunapata shida. Tulikuwa tunapata shida, hospitali ilikuwa hamna huduma, tulikuwa tunatafuta mbali sana.